Siku nyingine, video nyingine, bado tuko Mwanza. Naitwa GB Pazo. Hii ni BMG Online TV. Barabara hii inapita Nyakahoja. Nyakahoja ni maarufu sana, shule za Nyakahoja. Ofisi za halmashauri ya jiji la Mwanza ziko hapa mkono wa kulia, barabara hiyo inapoingia hapo. Halafu ni njia nzuri ambayo haina jam sana, inasaidia wakati wa asubuhi na jioni. Hapa ni jengo la Eka Cliff, ofisi mbalimbali ziko hapa, unaweza kuwa unajionea kwa wale ambao hawajapita pembezoni mwa mji. Hapa ni Maji House, mamlaka hii ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza wako hapa. Lakini hapa ni ofisi za Halotel. Tayari mitaa hii ni Isamilo. Eneo zuri sana hili lenye utulivu. Sasa ukipita hapo unaenda kutokezea Mission. Mission unakamata barabara ya Makongoro kama ambavyo wengi wamezoea kuita Airport Road. Unaweza kuendelea na safari yako, unakuwa umeiacha jam kidogo kutoka katikati ya mji, lakini unaweza ukawa unataka kwenda Rock City Mall, unakuwa umepunguza hiyo time ya kwenye jam, ama unataka kwenda CCM Kirumba kama ambavyo mimi naelekea CCM Kirumba hii leo, nikasema nikuoneshe mandhari hii. Kwa mbali juu unapotazama kule ni Kirumba, lakini jengo hili ambalo umelitazama hapa, hii ni ofisi ya umma, makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini hapa ni kanisa la KKT na kushoto ni kanisa la AICT. Tayari umeingia Makongoro Road ama Airport Road. Hapa tupo ni Mission. Rock City Mall inaonekana, daraja la watembea kwa miguu linaonekana hapo la furahisha. KKT kanisa hilo nilikwambia, tunajionea kidogo. Daraja la watembea kwa miguu limesaidia sana eneo hili. Awali kukiwa na michezo ama matamasha CCM Kirumba ama furahisha, kupita hapa ilikuwa mtiti kidogo. Jengo hili la uwekezaji la kiutega uchumi Afrika Mashariki, jengo zuri na la kisasa liko hapa Rock City Mall. Kushoto ni uwanja wa Furahisha, tushauonesha sana. Kulia hapa A2C, zamani ilikuwa ni Kiss Club, wako hapa. Zamani ilikuwa Villa, leo hii tunaona ni Flame ziko hapa. Haya, hatujui kwa nini walibadilisha biashara, lakini hapa imebakia ni ukumbi, kuna ukumbi hapa Villa. Sawa, tumeingia Kirumba hii na tamati ya safari yangu itakuwa ni uwanja wa CCM Kirumba. Ukiwa unaelekea huko, unaelekea Kirumba huko, unaelekea mpaka Bwiru. Kulia uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Muonekano wake kwa nje ndo huu. Pengine ukitazama uwanja huu historia yake, basi unaweza ukashauri kitu, pengine waupake rangi uvutie. Uwanja ambao ulijengwa enzi hizo na mababu zetu, walijitolea nguvu kazi, mwenye mchanga, mwenye tofari, mwenye mia. Wakati huo hamasa ilikuwa kubwa sana, enzi za baba wa taifa. Viwanja hivi sasa viko chini ya Chama cha Mapinduzi CCM. Uwanja wa CCM Kambarage, CCM Kirumba Mwanza na kadhalika na kadhalika. Picha yake iko hivi, ndani mandhari yako hivi. Uwanja wa CCM Kirumba ndio huu. Jukumu langu lilikuwa ni hilo, kukuleta kujionea uwanja huu. Rock City Mall inaonekana kwa uzuri kabisa. Mbele kidogo umeona mandhari hiyo ilivyo ya milima. Haya, asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi naitwa GB Pazo. Leo nilitaka tu nikuoneshe njia hiyo ambayo unaweza ukapita kutokea Nyakahoja ukatokezea Mission ukaingia CCM Kirumba ukakwepa jam kidogo ya Makongoro Road ama Airport Road.
Asante kwa wale wote ambao wanafuatilia klipu hizi na kwa wale wengi ambao pia wanatamani nifike katika maeneo yao kwa ajili ya kuonesha mandhari huko waliko. Asante sana watu wangu wa Morogoro, asante sana watu wangu wa Mbeya, asante sana watu wangu wa Arusha, asante sana jamaa yangu mmoja alinikaribisha Ukerewe, lakini pia kuna mdau mwingine amenikaribisha Rorya. Anasema kuna vivutio vizuri sana pale Rorya na kuna eneo muhimu sana ambalo watu wengi huwa wanakwenda kuhiji, lina maajabu yake pia. Anatamani siku moja nifike pale. Basi safari zote hizo tunajiandaa na tutawasiliana ili kuweza kufika na kuonesha jinsi ambavyo Tanzania ipo. Nikutakie wakati mwema, furahia vizuri sikukuu ya Idi. Bye bye.
BMG pamoja daima.